Afu kwa nini?
Naam, karibu msikilizaji na mtazamaji wa VOC Media, kipindi cha Bora cha michezo ambapo tunazungumzia kuhusiana na game ya TaifaStars ambapo jana wamesare na Uganda, dabi ya Afrika Mashariki hiyo. Stars ikatangulia goli moja mwishoni, aenda kuombolewa goli lile. Utakuwa na mimi Halfan Rajab, lakini na wachambuzi ambaye ni Paul Tembo. Paul Tembo. Tunamwangalia Stars kwa michuano ya AFCON ambapo jana tegemeo utakuwa ushindi wake wa kwanza kwa michuano ile ya AFCON.
Yeah.
Anaenda kusawazisha Uganda, inaenda kwa 1-1. Game inaisha kwa sare. Nini hasa kimefanyika Stars?
Kwanza mchezo wa Stars na Uganda the Cranes itambulike kuwa mchezo wa Uganda na timu ya taifa ya Tanzania haujawahi kuwa mwepesi siku zote. Mechi hiyo huwa inachezwa kiushindani na kila timu huwa inacheza imejiandaa na kulingana na mwalimu anavyokuwa ameifundisha timu yake. Unawazungumzia Uganda ambao siku za hivi karibuni wamekuwa bora sana wanapocheza na TaifaStars, na sio TaifaStars, hata wanapocheza na vilabu vingine mbalimbali, hata wanapocheza na timu za taifa zingine mbalimbali, yani mataifa mengine, wamekuwa ni bora sana na wanafanya kazi nzuri ambayo inafurahisha ndani ya uwanja. Kwa hiyo mchezo wa jana TaifaStars alipambana kadri ya uwezo wake, lakini kikubwa alikutana na bora ambaye kuna muda walipishana katika ubora ambao kila mmoja alikuwa amejiandaa kwenda kumkabili mwenzake.
Stars inaingia kipindi cha pili inaonekana kumiliki mpira na kuwashambulia Uganda kwa kasi sana. Sasa kipindi cha kwanza. Wai walipopata goli wakaamua kurudi nyuma.
Hiyo naamini ni mipango ya mwalimu Miguel Gamondi kwamba tucheze mpira, tutafute matokeo, tutakapopata matokeo tulinde kile ambacho tumekipata kwa muda fulani. Hapo nawazungumzia Uganda ambao tayari baada na wao kupoteza goli, baada ya kufungwa goli, nikamwona mwalimu Paul Kuti wa timu ya Uganda akabadilisha, akamtoa midfield akaongeza mshambuliaji. Kwa hiyo ni kitendo ambacho hata yeye mwenyewe baada ya kuona ya kwamba baada ya kufungwa akaona haina umuhimu wa kumtumia tena midfield mkabaji Hassan Baba, akaamua kumpunguza na kuongeza washambuliaji ambao wanaenda kuifanya timu ya Uganda isogee juu zaidi kumfuata TaifaStars sehemu alipo. Hivyo mwalimu Miguel Gamondi baada ya kuona hayo yote, naye akaamua kufanya mabadiliko ya kiulinzi zaidi, akaamua kuongeza walinzi kwenda kulinda kile alichokipata. Japo kwangu mimi haikuwa mawazo bora sana kwa mwalimu Miguel Gamondi kwanza kulinda dakika za 60 na kitu kwenye mchezo husika, haikustahili kabisa, kwa sababu tayari alikuwa bado na uwezo pia wa kuzidi kushambulia au kwenda kutafuta kitu kingine zaidi ya kile ambacho alikuwa amekipata.
Kwanza kwa Mbwana Samatta nje. Kuliathiri kiasi gani kikosi cha Stars kwenye eneo la ushambuliaji?
Mwalimu Miguel Gamondi mchezo wa jana kaingia na wachezaji ambao ni tofauti kwenye mchezo dhidi ya Nigeria. Tunamuona Charles M'Mombwa pamoja na Mbwana Ally Samatta wote walianzia kwenye mbao ndefu. Kitendo hicho kuna wengi ambao kiliwastaajabisha kwa sababu ya performance ya bwana mdogo Charles M'Mombwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Nigeria, au performance yake kwenye mechi tatu za sasa hivi kwenye timu ya TaifaStars. Wengi walishangaa kumuona akiwa benchi. Yote kwa yote, naamini ilikuwa ni mipango ya mwalimu kwenda kuwakabili Uganda. Unaona hata Uganda ambao walikuwa wanamtumia Khalid Aucho kwenye eneo la katikati, mchezo wa jana hakutumika, akatumika Bobosi Byaruhanga. Kwa hiyo unaona kwamba walimu wote wawili waliingia kwa mifumo mbalimbali wakiamini wanaitengeneza timu ambayo inaenda kushindana kwa asilimia fulani na kwenye maeneo fulani wanaenda kutafuta kitu fulani. Kwa Miguel Gamondi kutokumwanzisha Mbwana Ally Samatta, tunajua performance yake na uwezo na ubora alionao. Jana kikosi cha Uganda the Cranes hakikuwa kinahitaji mtu ambaye anamiliki sana mpira, bali kilikuwa kinamhitaji mtu ambaye ana uwezo wa kupata mpira akaenda kutengeneza nafasi na kufunga goli. Ndicho ambacho kilimfanya mwalimu Miguel Gamondi amtumie Kevin John, mchezaji ambaye ana uwezo wa kupata nafasi na akaitumia au akafunga moja kwa moja na sio kuanza kuhangaika kumtengenezea mtu mwingine nafasi. Hicho ndicho naamini kilichomfanya mwalimu kwenda kumweka benchi mchezaji kama Mbwana Ally Samatta. Lakini siku za hivi karibuni mashabiki wengi wamekuwa wakilalamikia performance ya Mbwana Ally Samatta. Naamini aliamua kumpumzisha ili iwe sehemu ya kujifunza, kuona ya kwamba unafeli wapi na kwa nini unakosea sehemu fulani, ili wenzako wakajaribu kwa kiasi fulani. Mwalimu wa mpira Jose Mourinho, kocha wa zamani wa Manchester United, kocha wa zamani wa Chelsea, aliwahi kusema kwamba mchezaji ili awe bora anatakiwa afanyiwe vitu viwili. Kama atakuwa anakosea sana, basi awekwe benchi ajifunze kupitia wenzake, au kama atakuwa anakosea sana, basi apewe muda mwingi wa kucheza ndani ya uwanja. Kwa mwalimu Miguel Gamondi huenda alitumia kile ambacho kiliwahi kusemwa na Jose Mourinho kwamba umweke benchi ili apate kile ambacho anastahili kukifanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo naamini mipango ya walimu ndiyo ambayo ilienda kuzaa matokeo ya jana kwenye mchezo kati ya Uganda the Cranes dhidi ya TaifaStars.
Tunaangalia Stars ambayo jana ilikuwa kwa bora katika eneo la ulinzi. Unamwangalia Alphonse Mabula kiwango bora sana. Nini hasa ambacho kimpelekea Stars kumiliki eneo la kiungo?
Eneo la kiungo la Taifa Stars lilikuwa na wachezaji wengi ambao ni bora, japo naamini kuna muda kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kiliamua kumiliki mchezo kwa muda fulani, lakini kuna wakati Alphonse Mabula alikuja lilitawala sana dimba la kati kwenye mchezo wa jana. Viwango vya hawa wachezaji wawili ni bora sana. Tunamzungumzia Alphonse Mabula pamoja na kijana na Novatus Dismas. Ni mmoja wa vijana ambao kwenye eneo la kati ni watu ambao wanajua kucheza kwa akili kubwa sana katikati mwa uwanja. Walikutana na Bobosi Byaruhanga ambaye kuna muda alikuwepo pale Ali Hassan Baba, ambao kuna muda hawajawahi kucheza kwa muda mwingi sana. Hiyo ndo naamini ndo sababu ya kwanza ya Taifa Stars kulimiliki eneo la kati.
Tunaliangalia eneo la kiungo la Stars ambalo lilionekana kuwa na Alphonse Mabula pamoja na Novatus Dismas bila kumsahau Faisal Salum. Wameonekana kuwa bora katika mechi ile ya jana. Nini hasa ambacho kilipelekea Stars kuwa bora eneo la katikati ya uwanja?
Taifa Stars kuwa bora katikati mwa uwanja, yote ilikuwa ni mipango ya Mwalimu Miguel Gamondi ili uweze kuwamiliki Uganda ambao wana wachezaji kama kina Mutyaba, kina Mutyaba kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia wachezaji kama kina Bobosi Byaruhanga eneo la katikati ni wachezaji ambao wanajua kuwatengenezea nafasi nzuri sana kina Mutyaba pamoja na wachezaji wengine ambao wapo kwenye eneo la juu. Kwa hiyo unaiona safu ya ushambuliaji ya Uganda ambayo ina wachezaji takriban 12 ambao hata jana wengine walianza na wengine walikuwa pale benchi. Ili uweze kuizuia timu ya mfumo huo, wanatakiwa wazuie viungo wao kwanza wa katikati mwa uwanja ambao watapeleka pasi kuwatafuta hao washambuliaji. Ukiweza kuwazuia basi naamini unaenda kusaidia timu yako kutokuruhusu mashambulizi mengi. Ndio mipango ya Mwalimu Miguel Gamondi, alifaulu kwa wakati fulani, lakini kwa wakati fulani alifeli baada ya Mwalimu Paul Put kuamua sasa kuwapumzisha viungo ambao walikuwepo pale kwenye eneo la kati, kwamba kucheza na Stars ile bato, akaitoa ile bato ya katikati ya bato to bato kati ya Bobosi Byaruhanga, Alhassan Baba eneo la katikati na hawa viungo wetu, yani tunamzungumzia Alphonse Mabula pamoja na kijana Novatus Dismas. Akaamua kupumzisha na akaongeza washambuliaji, kitu ambacho kilienda kuwanyima uhuru sasa Ibrahimu Abdullah Bacca pamoja na kijana Bakari Nondo Mwamnyeto kufanya maamuzi ya uharaka kwenye eneo lao la ulinzi. Ndo chanzo cha mpaka nanilia naingia wa vijana wa Uganda The Cranes wanaingia kipindi hicho, wanashambulia mashambulizi, wanapata mashambulizi kama mawili matatu, yanaenda kupelekea athari kwenye kikosi chetu cha Taifa Stars. Unaona jana Taifa Stars kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji hatukuwa bora sana, kwa sababu kuna muda tulipata nafasi za kushtukiza tukashindwa kuzitumia. Lakini wao Uganda The Cranes, kwa sababu tayari Mwalimu Paul Put aliona kuna haja ya kuongeza washambuliaji ambao ni bora na ni quality wa kwenda kutumia nafasi, ndio maana walipopata nafasi mbili tatu zikaenda kuleta madhara. Na ukumbuke pia hao hao Uganda The Cranes walikosa mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao wote ulichangia kutokana na ubora wa wachezaji ambao waliongezeka eneo la juu la ushambuliaji.
Tunamwangalia goalkeeper ambaye ni Zuberi Foba, ameendeleza kiwango bora sana. Unamuona Zuberi Foba ambaye anaenda kuziba pengo la Aishi Salum Manula.
Ubora wa Zuberi Foba bado siwezi kusema kwamba unatosha moja kwa moja kwenda kuziba kile ambacho alichokuwa anakifanya Aishi Salum Manula. Bado ni kijana mdogo na anahitaji kupewa muda mwingi, anahitaji kupewa mechi nyingi ambazo zitamfanya awe bora muda wote. Ikumbukwe Yakubu Suleiman alipoanza kudaka kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya Chani, alionekana ni bora sana na watu wengi wakajua kwamba anaweza akawa Tanzania wani na akafanya kilicho bora kama alichowahi kukifanya Aishi Salum Manula. Lakini siku zikaenda, hawa hawa wa Tanzania walikuja wakamkataa, wakadai kwamba kuna vitu amevikosa kwenye sehemu yake ya ugolikipa, hana footwork na mambo mengine, kitendo ambacho ukiangalia kwenye mechi za Chani watu wengi hawakukiona kwamba alikuwa hana footwork, lakini mechi zilipoenda mchezo dhidi ya Kuwait wakaenda kuliona hilo, wakasema kwamba Yakubu Suleiman bado hatoshi. Kwa hiyo hata bwana mdogo Zuberi Foba leo mechi mbili mechi tatu bado hazimtoshi sana kuonekana yeye ni bora zaidi ya kile anachokifanya, lakini mpaka sasa kaonyesha ubora mkubwa. Endapo ataendelea vile au ataongeza juhudi zaidi, basi anaweza akawa golikipa mzuri na atafikia kile ambacho alikuwa anakifanya Aishi Salum Manula.
Tunamwangalia beki Ibrahim Bacca ambaye ameonekana kuwa na kiwango bora sana katika michuano hii ya AFCON. Wakati michuano ya AFCON inatarajiwa kuanza, CAF walitoa takwimu zao na kuonesha kwamba mchezaji hatari katika kikosi cha Stars basi ni Ibrahim Bacca. Unamwona Ibrahim Bacca akiendelea kusalia Young Africans.
Kusalia ama kutokusalia ni maamuzi ya pande zote mbili. Yaani hapa tunawazungumzia Dar es Salaam Young Africans na timu ambayo itahitaji huduma ya Ibrahim Abdullah Bacca.
na Ibrahimu Abdullah Bacca mwenyewe. Ibrahimu Abdullah Bacca kama atakuwa tayari kuondoka Yanga, basi hata kesho anaweza akaondoka, kwa sababu tayari kuna vilabu vingi ambavyo vinahitaji huduma ya mchezaji kama Ibrahimu Abdullah Bacca. Lakini unarudi kwenye uongozi wa timu ya taifa, kwenye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kama itakuwa tayari kumwachia Ibrahimu Abdullah Bacca, basi pia Ibrahimu Abdullah Bacca awe tayari na yeye kuachiwa na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni pande tatu ambazo zinaweza zikakaa zikazungumza. Timu ambayo itahitaji huduma ya Ibrahimu Abdullah Bacca basi lazima ikutane na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ambao nao utaamua kama unaweza kumwachia mchezaji husika ambaye ni Ibrahimu Abdullah Bacca. Na swali jingine linakuja, je, mchezaji yupo tayari kuondoka kwenye klabu husika? Kwa hayo yote yanategemeana na mchezaji mwenyewe. Lakini ubora wake mpaka sasa hivi Ibrahimu Abdullah Bacca unamruhusu kwenda kucheza timu nyingi sana barani Afrika na hata nje ya Afrika.
Umegusia hapo kucheza nje ya bara la Afrika. Unamzungumzia Ibrahim Bacca ambaye inasemekana anahusishwa na klabu ya kule nchini England, Fulham. Unaona Ibrahim Bacca anaenda kucheza ligi ya Uingereza na kuimudu?
Ibrahimu Abdullah Bacca ni mtu ambaye anacheza man to man, kitu ambacho hata kwenye ligi ya Uingereza kinafanyika sana, hususan unapokutana na mastreka kama kina Erling Haaland, lakini pia anakutana na mastreka wengi mfano kina Neto Chelsea, kina Garnacho, wachezaji wadogo kutoka Chelsea pale, lakini pia kina Mbeumo, kina Bryan Mbeumo Manchester United. Ili uweze kucheza nao kwa uzuri, kina Victor Osimhen ambao hata juzi walikabana naye, ambaye yeye sasa anacheza Galatasaray. Ukiwaangalia hao wote, ili uweze kumudu kukabana nao, ni mastreka wenye nguvu na wenye uhatari kwenye maeneo ya lango. Ili uweze kukabana nao kwa uzuri, lazima ucheze nao man to man. Hicho ndicho anachokifanya mabeki wengi wa England. Hapa tunazungumzia kina Varane na mabeki wengi ambao washawahi kufanya vizuri, kina Maguire, kina nani. Kwa hiyo unaona ili uweze kina Chalobah pale Chelsea. Kwa hiyo unaona ili ufanye kitu kilicho bora lazima uwe unajua kucheza man to man kwenye ligi ya Uingereza, kwa sababu ni ligi ambayo ina kasi na inahitaji akili yako iwepo uwanjani muda mwingi. Na Ibrahim Abdullah Bacca amekuwa akifanya hivyo muda mwingi. Ibrahim Abdullah Bacca mechi nyingi anazocheza huwa akili yake ipo uwanjani sana kuliko kuwa nje ya uwanja. Ni mechi chache tu ambazo Ibrahim Abdullah Bacca unaweza kumuona labda akafanya kosa la kujisahau, na hii inatokana na kwamba Ibrahim Abdullah Bacca kwenye mechi zake nyingi huwa anakuwa ni mtu ambaye yupo uwanjani sana, tofauti na mabeki wengine au na wachezaji wengine.
Okay, huo ulisikiliza hapo ni uchambuzi wa kutoka kwa Paul Tembo akiupitia katika takwimu mbalimbali kuhusiana na michuano ya AFCON. Lakini bila kusahau tumzungumzia beki wa Young Africans ambaye ni Ibrahim Abadi Bacca. Ulikuwa na mimi Halfan Rajabu, usisahau kusubscribe, comment pamoja na kulike.